Msifu Yesu Kristo. Najua makamanda ni wengi hapa. Makamanda people. Wazazi wakati wananitambulisha wamesema mi ngufuma kumwamba. Ukweli mimi vile vile ni mtoto wenu, kwa sababu bibi yangu yuko Ipinda. Kwa hiyo mimi ninapoenda kwa bibi yangu, kumbuka Ikulu pale Ipinda ndipo alipo bibi yangu mzaa baba. Nimekuja leo, wengi tuna huzuni kwa sababu ya msiba, lakini mimi kwa upande wangu ninamshukuru Mungu kwa maisha ya mama yetu, kwa sababu ametuachia zawadi. Kazi anayofanya Bishop ni kazi ya kitume. Wengi wamezoea kwamba mchungaji ukishika mic ni bikanda rababu mairabu toka shetani, lakini hajui kwamba ile ni sehemu moja tu ya component ya mwili wa binadamu. Hajui kwamba barabara ni injili, haki za binadamu ni injili, matibabu ni injili. Kwa hiyo ukamilifu anaotupa Mungu na kwa zawadi aliyotupa kupitia mchungaji Baba Bishop, na kushukuru sana. Mimi sijisikii majonzi kwa sababu naona kitu mama alichokiweka ndani yako. Ndugu zangu, ni siku ya msiba. Msiba ubebe fundisho. Mimi huwa ninasikiliza sana ninapokuwa kanisani. Yesu alipokwenda pale kwa Lazaro, ndugu zake Lazaro walimwambia, Bwana mwalimu, usiende huko, huyo bwana ameshakaa siku tatu na ananuka. Lakini Yesu alisema kwa utukufu wa Mungu. Alitumia jina lile, utukufu wa Mungu. Leo hii mama ametukutanisha hapa, taifa letu likiwa kwenye shida. Kama Watanzania, kama Wanakyela, nyinyi ni moja ya wahanga wakubwa wa mkataba huu mbovu wa Iga. Nyinyi ni wahanga kwa sababu kama mnavyoona watu wanaondolewa Ngorongoro, ndivyo mtakavyoanza kuondolewa mmoja mmoja. Hata Ngorongoro aliingia hivyo hivyo kidogo, wakaanza kujitanua. Kwa hiyo moja ya ujumbe ambao tutafakari tunapotafakari kifo cha mama yetu ni kifo cha Tanganyika yetu. Tumefikia mahala kama taifa tumejengewa uoga, tukifikiri uoga ni nidhamu. Uoga sio nidhamu, uoga ni dhambi. Alitupa zawadi, wote mnamuona kazi kubwa anayofanya Bishop Mwamakula. Ikubombi mbombu ya Munyafyale bwa Kisu. Sio bishop anayejipanga kwenda kupewa kahawa, maandazi na vipocho vya kipumbavu, kwa sababu ndiko nchi yetu ilikofikia. Upumbavu kugeuzwa kuwa hekima na hekima kugeuzwa kuwa upumbavu, na wapumbavu wana ujasiri kuliko wenye hekima. Baba Askofu, Siko hapa kukuambia pole, niko hapa kukuambia mama ameyaishi maisha na ametupa zawadi ya kipekee, sio kwa wana Itunge, sio kwa wana Kyela, bali kwa jumuiya nzima ya Watanzania na kwa Tanganyika specifically. Kwa hiyo leo sio siku ya kuzungumza, kwa sababu mimi kuzungumza ukinipa naweza nikazungumza masaa 6. Salamu yangu ni moja, tusiogope, ili mradi tunasimamia haki. Yoyote atakayekuja tutamtizama na kumkabili kwa namna atakavyokuja. Sisi sio watu wa daraja la pili katika taifa hili. Na nimesikia walizungumza hapa wenzetu wa Chama cha Mapinduzi. Najua kaka yetu Kinanasi anatoka huko, mumwambie lukaa lwiho lwitu kuharibu ukonanga kaja tutikuulisiamo siku isieto. Bwana asifiwe. Mwanakondoo ameshinda. Peoples. Kwa hiyo leo kipekee namaliza kwa kusema ninashukuru tumeonana na mzee wetu Kasiopa likiwa kwenye shida. Kama Watanzania, kama Wanakyela, nyinyi ni moja ya wahanga wakubwa wa mkataba huu mbovu wa Iga. Nyinyi ni wahanga kwa sababu kama mnavyoona watu wanaondolewa Ngorongoro, ndivyo mtakavyoanza kuondolewa mmoja mmoja. Hata Ngorongoro waliingia hivyo hivyo kidogo, wakaanza kujitanua. Kwa hiyo moja ya ujumbe ambao tutafakari tunapotafakari kifo cha mama yetu ni kifo cha Tanganyika yetu. Tumefikia mahala kama taifa tumejengewa woga, tukifikiri woga ni nidhamu. Woga sio nidhamu, woga ni dhambi. Kwa hiyo mama yetu alitupa zawadi, wote mnamuona kazi kubwa anayofanya Bishop Mwamakula Ikubumbi Mbungu ya Bunyafyale bwa Kisu. Sio bishop anayejipanga kwenda kupewa kahawa, maandazi na vipocho vya kipumbavu, kwa sababu ndiko nchi yetu ilikofikia. Upumbavu kugeuzwa kuwa hekima na hekima kugeuzwa kuwa upumbavu, na wapumbavu wana ujasiri kuliko wenye hekima. Baba Askofu, siko hapa kukuambia pole, niko hapa kukuambia mama ameyaishi maisha na ametupa zawadi ya kipekee, sio kwa wana Itunge, sio kwa wana Kyela, bali kwa jumuiya nzima ya Watanzania na kwa Tanganyika specifically. Kwa hiyo leo sio siku ya kuzungumza, kwa sababu mimi kuzungumza ukinipa naweza nikazungumza masaa 6. Salamu yangu ni moja, tusiogope, ili mradi tunasimamia haki. Yoyote atakayekuja tutamtizama na kumkabili kwa namna atakavyokuja. Sisi sio watu wa daraja la pili katika taifa hili. Na nimesikia walizungumza hapa wenzetu wa Chama cha Mapinduzi. Najua kaka yetu Kinanasi anatoka huko, mumwambie lukaa lwiho lwitu kuharibu ukonanga kaja tutikuulisiamo siku isieto.
Bwana asifiwe. Mwanakondoo ameshinda. Peoples. Kwa hiyo leo kipekee namaliza kwa kusema ninashukuru tumeonana na mzee wetu Kachupa yule pale. Nikuhakikishie mzee, Tanganyika watatupa kwa hiari au kwa lazima. Kuonewa tumechoka. Asante.